Sema za ukweli, sijui nilichofanya kustahili vyote hivi, lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yangu hii, na niwashukuru mashabiki na familia ya WCB ikiongozwa na bosi wangu Diamond. Ni moyo wa kipekee sana. Yaani ni moyo wa kipekee sana. Sio kwamba mimi najua sana kuliko wengine, lakini inataka mtu real sana kufanya vitu ambavyo anavifanya bosi wangu. Mwenyezi Mungu namshukuru. Yaani Mwenyezi Mungu amuongezee palipopungua. Huwezi kuamini kesho ilikuwa nilale siku nzima, lakini kesho mimi niko studio kwa kweli. Yaani hakuna kulala. Wallahi sijui hata ile gari ilikuwa linawekwa wapi, kwa sababu pale ofisini tunakwenda tulijawahi kuliona, nyumbani kwake tunaenda pale kuna studio, tunaenda studio kila siku, sijawahi kuliona. Tulishawahi kuongea conversation ya gari, lakini ilikuwa leo mchana. Akaniambia inabidi upate kitu kama Benz. Tukawa tunachagua magari, kaambia mimi bosi, kiukweli mimi magari sijui. Umenielewa? Sijui magari, sijui aina. Kwa hiyo when it comes to choices, kiukweli sina clue yoyote. Akasema ah bana, tuta discuss. Kwa hiyo sikujua chochote. Sikujua chochote. Yaani nimekaa pale sina clue yoyote. Unajua mimi nilitakiwa nije kuperform na kuondoka. Hicho tu. Hicho tu. Sijaambiwa hata na mtu mmoja. Yaani mpaka nauliza, yani wamelifichia wapi? Kwanza niseme hivi, mimi sina mpango wa kuhama label. Sina mpango kabisa kabisa wa kuhama label. Yaani ukiona nimehama label ujue nimeamua kustaafu muziki kabisa mazima, yani ndo safari yangu ya muziki imekwisha. Kwa mpango huo sina, kwa sidhani kama nitalipa hata hizo hela, kwa sababu sina mpango wa kuhama label. Labda nifariki au niamue sasa hivi mimi naacha muziki, nimeshakuwa labda mtu mzima hivyo. Lakini hapana, sina mpango wa kuhama label. Kwa hiyo siwezi kurelate sana na hivyo vitu. Na Mwenyezi Mungu aniweke, anikumbushe nilipotoka ili baadaye nisifanye mengi. Unajua bwana, pengine kusahau ukiwa kwenye upande huu wa pili ni rahisi sana. Kwa kikubwa ni kumuomba Mungu. Mimi namuomba sana Mungu anikumbushe nilipotoka.